Yes, karibu sana kwenye Skonga. Kama kawaida, sisi school motto yetu ni ile ile. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo niko Msimbazi Secondary School. Wao school motto yao ni knowledge and discipline. Elimu au sio bwana, au maarifa pamoja na nidhamu. Na sisi tumekuja hapa kuhakikisha kwamba ile nidhamu sasa ya upandaji miti, ya kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi, tunaileta hapa pia vile vile, na hawa wanafunzi waweze kuelewa umuhimu wa upandaji miti, umuhimu wa utunzaji mazingira, ili aweze kutusaidia sisi pamoja na vizazi vyetu ambavyo vinakuja hapo baadaye. Ndio maana tuko na Vivo Energy ambao wao wanahakikisha wanafunzi sasa wanafikiwa na elimu hii kupitia Skonga na kupitia kaka mkuu Kevo. Ndio maana tunaendelea na kampeni yetu Panda Mti Ishi Kijani. Je, wewe hapo ulipo unapanda mti na unaishi kijani? Na unaelewa umuhimu wa kupanda mti kuishi kijani, au sio bwana? Miti ni kwa ajili ya maisha yako, miti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatupatia hewa, lakini hiyo hewa wanayotupatia ndo uzima wetu. Ndio maana tunakwambia panda mti ishi kijani. Na siku ya leo tunakwenda kupanda mti kwa vitendo tukiwa Msimbazi Secondary School kama hivi, au sio bwana? Tunamwagilia namna hii. Au sio? Namna hii ndivyo ambavyo tunafanya. Haya hapa ni maua, lakini baadaye tutakwenda kupanda mti hapa hapa Msimbazi Secondary School. Mimi naitwa Kevo kaka mkuu. Karibu sana kwenye Skonga. Yeah, panda mti ishi kijani. Yes, kama kawaida hii hapa ni Q&A. Bwana, hii hapa ni Msimbazi Secondary School na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwatwanga maswali, alafu niko na zawadi zangu hizi hapa za kutosha, au sio bwana? Vivo Energy ndio ambao wao wanasababisha elimu kuhusiana na mazingira kwa vijana hawa, na tunaendelea na kampeni yetu ya panda mti ishi kijani. Vijana wanaendelea kupanda mti kama hivi unavyoweza kuwaona. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Zima kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Frank Joseph, kidato cha pili.
Kidato cha ngapi Frank? Mbona unapanda mti hapa, au sio?
Ndio.
Huu mti gani huu?
Huu mparachichi. Mdodoma.
Mdodoma.
Ndio.
Kama unataka kuchanganya hivi ndugu, unataka kutudanganya?
Hapana.
Ndugu yangu unataka kudanganya.
Hapana, nimekosea.
Ni Mdodoma au sio?
Ndio.
Vizuri kabisa. Mimi nataka nijue umuhimu, kwa nini wewe unapanda miti?
Napanda mti kwa
Tazama sasa pale wanakuangalia.
sababu ya kutunza mazingira na pia inatusaidia katika hali ya hewa nzuri. Kwa mfano inaweza kawa kuna hewa chafu, mti unanyonya unatugea hewa safi sisi. Kwa hiyo mti tunaishi kwa kuutegemea na sisi tunautegemea.
Au sio?
Ndio maana tunaupanda.
Safi. Vizuri kabisa. Ulikuwa unapanda na nani hapa? Ulikuwa unaona huko na jamaa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Nzima.
Uko poa?
Nipo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joram Joseph.
Au ulikuwa unapanda mti hapa?
Ndio.
Kwanza niambie umuhimu wa upandaji miti kwa upande wako.
Kwa upande wangu upandaji miti unatusaidia kupata hewa safi na kutupatia matunda pia.
Matunda.
Ndio.
Wewe unapenda matunda gani?
Maembe.
Unapenda maembe?
Ndio.
Maembe yanakupa vitamin gani?
FC.
Vitamin C. Vizuri kabisa, umetisha bwana. Kwa sababu wao, au sio bwana, wamepatia na wao ndo wanapanda miti. Mimi nawapa zawadi, au sio bwana? Wewe zawadi yako hii hapa, au sio bwana? Na wewe hapa zawadi yako hii hapa, au sio bwana? Hii ni wewe zawadi yako hii hapa. Haya, waonyesheni zawadi zenu pale. Zitoeni, zitoeni kabisa, muonyeshe pale.
Panda mti, ishi kijani.
Haya, kwa pamoja tuseme panda mti ishi kijani. Panda mti ishi kijani. Safi kabisa. Tunaendelea na Q&A. Hii hapa ni Msimbazi Secondary School. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Bwana, simama kidogo wewe. Njoo hapa. Njoo hapa ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Sogeni hivi kidogo. Wewe unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Harold Houston. Nasoma kidato cha pili form 2C.
Vizuri kabisa. Niambie hivi ni vitu gani ambavyo vinaharibu mazingira kwa wewe unavyofahamu? Nitajie vitatu tu.
Vitu vinavyoharibu mazingira. Utupaji wa taka ovyo. Kukata miti ovyo.
Kata miti ovyo.
Nao mnaharibu mazingira pia. Uchomaji wa misitu ovyo.
Uchomaji wa misitu ovyo.
Nao unaharibu mazingira pia.
Safi kabisa.
Sana.
Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti, ishi kijani.
Na mimi nakupa zawadi kwa sababu umepanda mti hapa, au sio bwana? Nakupa zawadi yako hii hapa. Hebu itoe t-shirt yako waonyeshe pale. Imeandikwaje?
Kama mnavyoona, panda mti, Ishi kijani. Panda mti, ishi kijani.
Safi kabisa. Sisi tunaendelea kuishi kijani namna hii ndani ya Msimbazi Secondary School. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Ulikuwa unafanya nini hapo?
Nilikuwa napanda mti.
Alikuwa anapanda mti aishi kijani. Huu umeupanda huu?
Huu nimeupanda.
Hem, nipe process za upandaji huu miti,
Nimechimbua shimo. Nimepanda mti. Nimetia mbolea, nimemwagia maji, nimetia mchanga, nimemwagia tena maji.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Umetisha sana. Na mimi nakupatia zawadi kwa sababu umepanda mti na umeishi kijani. T-shirt yako hii hapa. Hebu itoe waonyeshe t-shirt yako. Itoe waonyeshe hapa. Amepanda mti na ameishi kijani. Yes, kabisa. Panda mti ishi, sema tena.
Panda mti ishi kijani.
Kwa pamoja tuseme panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Bwana, hawa hapa ni wanaskonga kutoka Msimbazi Secondary School. Wao wanapanda mti wanaishi kijani. Na hii hapa ni Q&A, au sio bwana? Twenzetu kule, njoo huku, njoo huku. Hii hapa ni Q&A na hii hapa ni Msimbazi Secondary School. Bwana, tunaendelea na Q&A bwana. Mimi niko na fuko langu ili hapa lina mazawadi ya kutosha kabisa. Ukinijibu tu swali langu kuhusiana na mazingira, umuhimu wa mazingira, nakupa zawadi kutoka Vivo Energy, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Mimi nataka uniambie sasa, si ndio? Huwa unafanya nini pale nyumbani ili kutunza mazingira pale nyumbani?
Nafagia, nafua, naosha vyombo na nadeki.
Mama, kweli Clinton huwa anadeki huyu jamaa? Kweli eh? Kweli Clinton au unatuambia kwa sababu kwenye TV tu hapa?
Na nadeki.
Eh? Unadeki?
Ndio.
Na unatunza mazingira yako hivyo?
Ndio.
Kufua?
Nafua.
Mbona hujasema sasa kama unafua?
Sema.
Eh?
Nimesema.
Vizuri kabisa. Sasa nataka niambie, au sio? Mimi nimeona umepanda mti, si ndio? Huwaga vijana hatunaga utaratibu wa kupanda miti. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli eh? Wewe unadhani kwa nini hatuna utaratibu wa kupanda miti? Tufanye nini ili tupande miti? Kwa nini vijana hatuna utaratibu wa kupanda miti? Abubakar, hebu msaidie. Wewe unafikiri kwa nini sisi hatuna utaratibu wa kupanda miti?
Kwa sababu watu wengi hawajapata ushauri. Wakipata ushauri wanaweza wakawa wanapanda miti vizuri, madi kutupatia mazingira, kimvuli. Wakati muda mwingine watu wanapenda kula nje, wanapenda kimvuli, hewa safi kama hivi, kwa sababu sisi tunapotoa hewa chafu ile miti inapokea, afu inatupatia sisi. Ndio mimi ninavyoelewa hivyo.
Ni hewa gani ambayo sisi tunaipokea kutoka kwenye miti na hewa gani ambayo sisi tunaipa miti?
Sisi tunatoa nanili carbon dioxide, tunapokea oxygen.
Safi kabisa. Ukiachana na hewa safi, kitu gani ambacho kinatufaidisha kwenye miti?
Nikiachana na hewa safi, kitu ambacho kinatufaidisha kama hivi, kwanza inapendeza. Cha kwanza kinapendeza, cha pili unapata kimvuli.
Basi safi, kwa sababu hawa jamaa wanaelewa umuhimu wa utunzaji mazingira, umuhimu wa usafi, au sio bwana? Kama hivyo wamepanda mti hapo, kwa wanapanda mti, wamemwagilia vizuri. Hakikisheni sasa huu mti huu, si ndio? Huu mti huu unakuwa, unamwagilia maji asubuhi na jioni, au sio bwana? Unakuwa, au sio? Vizuri. Sasa mimi ninapatia zawadi. Nani anataka kofia? Safi kabisa. Alafu huyu mwingine nampa t-shirt. Haya. Waonyesheni zawadi zenu hapo. Waonyesheni zawadi zenu. Nipe ili fuko ili. Tutunze mazingira namna hii. Onyesheni zawadi zenu hapo. Safi kabisa. Imeandikwaje hapo?
Panda mti ishi kijani.
Panda
mti ishi kijani.
Safi kabisa bwana. Panda mti ishi kijani. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya siku zote kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu juu ya upandaji miti. Bwana, mti ni uhai, au sio bwana? Mti ni nini? Uhai. Mti ni nini? Uhai. Ndio maana sisi na Vivo Energy tunakwambia panda mti tuishi kijani. Maana kuishi kijani maana ndio uhai wenyewe, au sio bwana? Bwana, hii ilikuwa ni Q&A, question and answers ndani ya Msimbazi Secondary School. Bwana, mimi nilikuwa na kifurushi changu cha mazawadi kama hivi. Vijana wapandaji miti hawa hapa wanaharakati kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi, mazingira yetu yanatutunza na sisi yaweze au sio bwana, kututunza baadaye. Ndio maana tunakwambia panda mti ishi kijani. Kutoka hapa Msimbazi Secondary School, au sio bwana? Hii hapa Q&A, tuko pamoja, tunataka tukwambie panda mti ishi kijani, twende.
Panda mti ishi kijani.
Afu tushangilie, yeah! Safi kabisa. Mambo vipi? Karibu sana kwenye Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza, alright? Kama kawaida Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu, elimu yoyote ile. Na katika kipindi hiki bwana, tuna kampeni yetu ile ya Panda Mti Ishi Kijani ambayo inaongozwa na Vivo Energy. Na leo nimepata heshima kubwa sana, yani tumepata heshima kubwa sana kutembelewa na mkurugenzi mtendaji wa Vivo Energy Tanzania. Yani kiukweli siku ya leo mimi niko very excited. I'm very excited, very excited and pleasured and honored to have Managing Director of Vivo Energy Tanzania, who we are going to talk about the environment together with the students. Welcome, Madam. Madam.
Thank you. Thank you very much.
Yes.
My name is Khady. I'm the Managing Director of Vivo Energy in Tanzania. Happy to be with you today in this school. And as you know, Vivo Energy is selling, trading fuel within the Engen retail network.
Yes. Yes.
And of course, we are selling also the Shell lubricants. But a key lever in our institution is to protect the environment. That's why we are here today, because our aim is really to protect the environment and continue supporting this kind of initiatives that we really are delighted to support.
Yes. Definitely, and we really acknowledge the efforts that you've actually been bringing, especially to the young people. Why Skonga? Why students?
Yeah, this initiative, we are very happy to be with you, because we think that it is with the youth that we can really continue to protect the environment. Today, you cannot imagine the impact that we can give to the young individual like those we are having here today.
Definitely, yes.
They can be impacted definitely for their life if they are convinced that protecting the environment is for the life.
Yes.
It is for us, for those who are really enjoying the life on earth.
Definitely.
Without trees, without a good environment, there's no life.
Definitely.
There's no life. So the kids are the key drivers that we have to be with in order to guarantee that the environment has to be protected.
Definitely.
That's why really I hope that after this, at least these two ladies will continue to will be convinced definitely, and will be probably joining the environment club, the other one, but it is more than important for them.
Yes. Yeah. Exactly. Definitely. Definitely. Thank you very much. This is Managing Director of Vivo Energy Tanzania. But we have students as well. Huh? We have students. We want to talk about actually human activities that lead to environmental degradation. We have very, very, very many activities, but we want to know, especially from them, how do they know? What are the human activities that they know that destruct the environment? Let's start with destruct the environment. Yeah.
So we have activities like maybe farming, some farming activities, pastoralists maybe, and maybe hunters. They bring their cattle to eat grasses. So those grasses, when they eat, they distract them, like those animals, maybe they may distract them by maybe those pastoralists may bring many animals, so they may distract the environment.
Thank you very much. Let's hear from you. Mambo vipi?
Poa.
You good?
Yeah.
Are you okay?
Yes.
Say panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Plant a tree, live green.
Plant a tree, live green.
Live green. Do you think human activities might lead to drought?
Yeah. Actually, human activities relate to the environment. First, the meaning of human activities is the legal doings of human beings with the aim of getting goals in their life. Second, there are different types of human activities. There is primary activities, secondary activities, and tertiary activities. In primary activities, there is farming, mining, and etc. Fishing, yeah. In mining, There is the extraction of minerals under the ground. First, when you want to extract the raw materials in a place where there is trees, first you must to cut the trees, then you must dig the ground and extract the minerals. That will lead to the global warming, because the trees, they influence the rain formation. Yeah.
Exactly.
Secondly is farming. Farming is the growing of crops. Peasants use the industrial fertilizers, which may destruct the crops as well as the ground. That's why the farmers are advised to use the fertilizers which are natural. Thank you.
Oh, very, very, very nice.
That's
We see the difference when you are a member of the Environment Club, right?
Yes. Definitely, definitely.
Definitely, yes.
Yes.
And it is just, we are learning, of course, and it is really good. I'm really pleased to see that at your age, you are so interested in the protection of the environment. And I hope that you'll do your best to talk to your colleagues, to talk to your classmates, to bring them at that, because it is just amazing, just amazing.
Definitely. Definitely.
It is exactly the aim that we have, and I hope that you will continue.
There's one thing that I actually wanted to put, in terms of promoting gender equality, SKONGA is one of the shows that actually put efforts in promoting gender equality.
Congrats.
I wanted to know, is there a safe space for women, for instance, now in the digital world, to talk about environment, to talk about the economy and the environment, and actually put them forward, in environmental, making sure that the environment is clean, making sure that we have a sustainable environment.
Okay, what we are trying to do at Vivo Energy, professionally, because I'm an engineer, a mechanical engineer, and science is that area where generally the girls avoid, while they really need to be there because the future is for them. And when we talk about innovation, technology with the gender, at Vivo Energy, we are promoting the recruitment of those female engineers, at least to support that area, because we know that there's a lot to do there. And it is in science, and it is also the way to go to the innovation, to go to those things that, those areas that generally the girls avoid. But it is really the area to be. So we are really promoting it at Vivo Energy. And I think that we are doing better and better.
Okay.
Today, we have more girls, more ladies in our OU.
Definitely.
And what I'm saying, it is not only in Tanzania, even in other countries where we are trading. Girls are really coming, the ladies are really coming in those areas. And I think that one day we'll be there.
Oh, nice.
Sure.
Thank you very much. Yes, we have, as we heard from the managing director at Vivo Energy Tanzania, we have, there's a lot of women now, getting opportunities, in different sectors, decision making, like leadership positions, especially because we are promoting gender equality, and we are reaching there, we are going there. One last take about what is your role as a student to conserve the environment?
As my role as a student to conserve the environment is to make sure that the environments are clean and those maybe to give education to those people who don't know how to convert the environment.
Nice. Kudos. Give me five. Nice, nice, nice. What about you?
Actually, first, I wish to congratulate Madam here. Secondly, my role as a student to conserve the environment is to make sure that the environment is clean.
Second, to provide education to the students who do not know how to conserve the environment. That's all.
Thank you very much. Thank you very much. Any last take to the students? Because I want to give them gifts, presents from Vivo Energy.
Yeah, absolutely.
Yeah.
No, definitely. My last word to you too, and I hope that you will be able to share it also with your other colleagues, is that you are at the nicest age where knowledge is the one that you need to ensure. So you are students, you need to learn, increase your level of knowledge. Why? Just because you are supposed to lead your life. You are supposed to decide for you. You are supposed to be leaders. So your aim is always to be at the top. Always at the top. So no blockers. Don't accept any blocker to have more knowledge, because it is possible. You have the age, you have the health,
Definitely.
and God will be with you.
Definitely.
Okay?
Definitely, definitely. Thank you very much. Next time we're going to ask questions after the session. But I would like to take this opportunity for Madam to provide these gifts to the students, the environment ambassadors.
For one. Eh?
Yes, each for one.
I'm so happy to meet you today. And I hope that in few years, we'll see you elsewhere, huh? Leading something and inspiring others. Congrats.
Nice.
The t-shirt is written Panda miti ishi kijani.
Panda mti, ishi kijani.
Ishi kijani.
Exactly.
Please, you started well, and I hope that you will continue. I'll come back here in Tanzania. I'll go back home, but I'll come back in order to see you, right? At another level, right? Inspiring the others. Well done for the environment, and please continue. Thank you very much.
Yes. So, together with the managing director, we are going to plant trees. Are you ready, guys?
Yes.
Let's all say panda mti, ishi kijani. Panda mti, ishi kijani. Off we go. Au sio bwana, ambaye ulichukua time yako dakika 30 ambazo zilikuwa zina ujazo elimu kuhusiana na mazingira, elimu kuhusiana na upandaji miti, tukishirikiana na Vivo Energy Tanzania ambao wamehakikisha kwamba vijana hawa wa mashuleni wanapatiwa elimu, na sisi kama Skonga tumehakikisha kwamba tumekuja kuwapatia elimu kama hivi ambavyo unaweza kuona, tulikuwa tunapanda miti siku ya leo tunafanya kwa vitendo. Tukija kwenye shule yako pia next week tutafanya kwa vitendo. Tutahakikisha kwamba mwanafunzi anaelewa juu ya umuhimu wa upandaji miti kwa vitendo. Anachimba shimo, au sio bwana, alafu anaweka kidogo mti ule, anaweka mbolea kidogo, alafu anatia tena udongo, alafu tunamwagia maji, alafu tunatia tena udongo, tunamwagia maji na kuhakikisha kwamba huo mti, au sio bwana, unatunzwa throughout. Yani asubuhi unamwagiwa maji, jioni pia unamwagiwa maji, kuhakikisha kwamba tunautunza huo mti. Kama ni wa kivuli uweze kutupa kivuli, kama ni matunda pia uweze kutupa matunda hapo baadaye. Ndio maana wanafunzi kama hivi wamefurahi kweli kweli. Mmeenjoy eh?
Ndio.
Mmeelewa juu ya umuhimu wa upandaji miti, si ndio eh?
Ndio.
Bwana, umeelewa juu ya upandaji miti?
Ndio.
Very good. Na ndio maana kwa pamoja tunataka tuseme panda mti ishi kijani, atwende.
Panda mti, ishi kijani.
Bwana, mpaka next week. Mimi naitwa Kevo. Bye bye. Skonga imedhaminiwa na Vivo Energy na Fanta.